Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa bismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-raha wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma awla wa asda wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, tumshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine kwa kutujalia na kutuwezesha na kutuazima pumzi tukaweza kuhudhuria katika majlisi hii adhimu, majlisi ya dua, tukiwa na lengo la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shida mbalimbali tulizonazo ili aweze kututatulia shida zetu. Hii ni neema kubwa na ni fahari kubwa. Tunao wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema tena alhamdulillahi rabbil alamin. Siku zote nimekuwa nikieleza adui wa mwanadamu ni mambo matatu. Hili nimekuwa nikilieleza mara kwa mara. Adui wa mwanadamu ni mambo matatu, na vitu hivi vinathibitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Adui wa kwanza, shaitanul jinni, ni huyu shetani wa kijini, na yeye alitangaza uadui na sisi mapema kabisa aliposema, e Mola wangu, kwa kuwa umenitoa kwenye rehema zako, basi mimi nitamwendea mwanadamu mbele, nyuma, kulia, kushoto, juu, chini, mpaka nihakikishe nampoteza. Naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, la azalu aghfiru lahum mastaghfaruni, na mimi sintoacha kuwasamehe wanadamu madhali tu watakuwa wakiniomba msamaha. Sasa huyu shetani wa kijini alitangaza vita na sisi mapema, na Mwenyezi Mungu akatutahadharisha akasema, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika shetani ni adui yenu, basi na nyinyi mfanyeni kuwa adui. Na hata huyu mchawi wa kibinadamu, siku zote nimekuwa nikilisema hili, hawezi kuingiza uchawi wake katika mwili wako mpaka amtumie shetani wa kijini, kwa kuwa shetani wa kijini yeye haonekani na ana uwezo wa kujibadilisha kwenda katika maumbile anayoyataka. Amepewa uwezo huo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alipotaka kuwaumba majini, kwanza alimuumba mkubwa wa majini anayeitwa Sumai.
Alipotaka kuwaumba majini, mfano alipotaka kuwaumba binadamu, wa kwanza kuumbwa alikuwa ni baba yetu Adam alayhi salam. Hivyo hivyo alipotaka kuwaumba majini, alimuumba mkubwa wa majini anayeitwa Sumai. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, tamani alayya ma shi'ita, tamani kutoka kwangu vile unavyovitaka. Huyo mkubwa wa majini alitamani vitu vitatu, na hapa nataka mvisikilize kwa makini vile alivyovitamani, na ndiyo mtaona kwamba mashetani wana hatari kiasi gani kwetu sisi. Cha kwanza alichokitamani huyu mkubwa wa majini, alisema atamanna annara wala nura, ninatamani sisi majini tuwe na uwezo wa kuwaona viumbe wengine, lakini hao viumbe wengine wasiwe na uwezo wa kutuona sisi. Na kitu cha pili alichokitamani akasema, atamanna an naghiba tahta thara, ninatamani sisi majini tuwe na uwezo wa kuogelea na kupiga mbizi mpaka katika tabaka la chini la ardhi. Na kitu cha tatu akasema, atamanna an yasira kahaluna shaba, natamani sisi majini mmoja wetu anapozeeka awe na uwezo wa kurejea kuwa kijana. Kwa hiyo utaona hawa majini huwa wanaweza kujikoboa kama vile anavyoweza kujikoboa nyoka. Anapozeeka anarudi tena kuwa kijana. Na wataalamu wanasema jini mdogo ni yule mwenye miaka 3000. Jini mdogo ni yule mwenye miaka 3000. Kwa mambo haya matatu mkubwa wa majini aliyatamani. Kwanza alitamani asionekane, lakini wao majini wawe wanatuona sisi. Kwa hiyo jini ana uwezo wa kuingia ndani ya nyumba yako bila wewe mwenyewe kumuona. Ana uwezo jini wa kukuvaa wewe humuoni. Kwa ana uwezo wa kufanya lolote pasina wewe kumuona. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analithibitisha hili ndani ya Qur'ani aliposema, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, hakika Ibilisi anakuoneni nyinyi wanadamu, yeye na kundi lake, kutokana na namna ambayo nyinyi hamuwaoni. Na Ibilisi anatokana na majini. Kwa hiyo Allah anasema Ibilisi anakuoneni yeye na kundi lake kwa namna ambayo nyinyi hamuwaoni. Ili umuone shetani wa kijini, labda ajibadilishe awe katika umbile jingine, lakini akiwa katika lile umbo aliloumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kumuona. Na hapa ndipo tunayarejea maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema aljinnu yatasawwaruna fi suwaril insi wal bahaimi, majini wana uwezo wa kujifananisha na sura za binadamu au sura za wanyama. Kwa hiyo jini anaweza akawa ni mwanadamu, lakini insanu lahu sifatun ghariba, ni mwanadamu mwenye maumbile ya ajabu ajabu tu. Anaweza akawa tula mufritwa, ni mrefu kupita kiasi. Kuna watu wameshawahi kukutana na majini, yani anakutana na mwanadamu mrefu, haonekani anapoanzia na kula anakokomea. Lakini wakati mwingine aweza akajibadilisha akawa kasra mufritwa, ni mfupi kupita kiasi, au akawa ni mweusi, weusi ambao hujawahi kushuhudia. Kwa hiyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema fayatasawwaruna fi suwaril insi wal bahaimi, majini wana uwezo wa kujibadilisha wakawa katika sura za binadamu au sura za wanyama. Fayatasawwaruna fi suwaril hayati wal aqarib, lakini majini pia wana uwezo wa kujibadilisha wakawa katika sura za majoka, sura za nge. Ndio utakuta mtu nyumbani kwake haishi kuua nyoka au kuua nge, na hii tunasema ni hatari. Wakati mwingine unaweza ukadhani unaua nyoka wa kawaida, kumbe yule siye nyoka wa kawaida, isipokuwa ni jini. Unaweza ukaua unadhani unaua nge wa kawaida, kumbe sio nge wa kawaida, ni jini. Na hapa tutafundishana, ukimuona nyoka ndani ya nyumba yako unatakiwa ufanye nini?
Kujua kwamba ni nyoka wa kawaida au nyoka sio wa kawaida. Au unapoona nge unatakiwa ufanye nini? Huenda akawa ni nge ambaye si wa kawaida, ukamuua, ikawa ni sababu ya wewe kupata madhara. Lakini majini pia wana uwezo wa kujifananisha kuwa katika sura za ngamia, ng'ombe, kondoo, mbuzi, farasi, nyumbu, punda, wa fi suwari tairi. Lakini wakati mwingine wanajibadilisha, wanakuwa mpaka katika sura zile za ndege. Unaweza ukakuta bundi asiyekuwa wa kawaida, kuna yule ndege mkatasanda asiyekuwa wa kawaida. Lakini pia wana uwezo wa kujifananisha wakawa na sura za kibinadamu kama nilivyotangulia kusema. Na hii iliwahi kutokea Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anakwenda katika vita vya Badri, anakwenda kupambana na washirikina wa Maka, na wale washirikina wa Maka nao wamejiandaa, wanakuja Badri kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibilisi alijibadilisha, alijigeuza, akawa anafanana na sura ya bwana mmoja anaitwa Suraqatu ibn Maliki. Huyu Suraqatu ibn Maliki alikuwa ni hodari wa kukimbiza farasi, la alikuwa pia ni shujaa wa kupigana vita. Sasa yeye Ibilisi alaihi laana akajigeuza, akajifananisha na Suraqatu ibn Maliki, akawafuata wale washirikina, akawaambia inni jarul lakum, hakika mimi siku ya leo nitakuwa pamoja na nyinyi, nitashirikiana na nyinyi, nitahakikisha la ghaliba lakum alyawma minan nas, hao mabwana hawatokushindeni siku ya leo. Na wale washirikina wakapata moyo, kwa sababu wanamfahamu Suraqatu ibn Maliki ni mtu hodari, ni mtu ana ujuzi wa kupigana vita. Kwa hiyo wakaona tumepata kampani kubwa sana. Kwa hiyo wakahamasika na wakapata hamu ya kupigana. Sasa tunaambiwa falamma staffa nnasu, pindi watu walipopanga zile safu kwa ajili ya kupigana vita, wa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabdhatan min turabi, na vita vilipoanza Mtume akachukua gao la mchanga kutoka ardhini, warama biha fi wujuhi almushrikin, lile gao la mchanga Mtume akalirusha ule upande wa wale washirikina. Pale pale washirikina nguvu zao zikadhoofika, Waislamu wakawa wanaweka panga zao kwenye mashingo yao na kuwafyeka kwa namna wanavyotaka. Ibilisi wakati huo anayashuhudia hayo. Historia inasema wa aqbala Jibril alaihi, Jibril akamuelekea akimfuata yule Ibilisi. Falamma raahu, Ibilisi alipoona ya kwamba Jibrili wamfuata na alikuwa ameweka mkono wake kwenye mkono wa mmoja miongoni mwa washirikina, Ibilisi aliutoa ule mkono haraka sana. Thumma walla mudbiran, kisha akageuka kuipa vita mgongo, hali ya kuwa anakimbia yeye na kundi lake. Sasa wale washirikina wa Maka wanamuona huyu si Suraqatu ibn Maliki huyu ambaye tunajua kwamba ni hodari wa kupigana vita, na yeye alituahidi atakuwa pamoja na sisi, mbona anakimbia kutoka katika uwanja wa vita? Wakamwambia, ya Suraqa, atazumu annaka lana jaru, sio wewe uliyedai kwamba utakuwa pamoja na sisi na utapigana utatusaidia? Faqala Suraqatu ibn Malik, yule Ibilisi akasema, inni ara ma la tarauna, mimi ninaona vile msivyoviona. Inni akhafu Allaha, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Wallahu shadidul iqabi, na Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Ibilisi akakimbia, lakini akiwa katika umbile la Suraqatu ibn Malik, umbile la kibinadamu. Mahalu shahidi ninapopakusudia mimi, mashaitani wa kijini wana uwezo wa kujibadilisha wakawa binadamu. Anaweza akawa ni binadamu wa ajabu ajabu, lakini pia anaweza akawa ni kijana mzuri mno, au kama ni msichana anaweza akawa ni msichana mzuri mno. Hujawahi kuona uzuri kama huo. Hii ndiyo shari tulionayo sisi binadamu. Jini anapobadilika kaasi akawa ni katika mashaitani, basi huwa hachelei kumfanyia uadui mwanadamu. Utaona kuna baadhi ya watu hii leo wanaumwa, lakini ukifuatilia kwa makini ni miguso ya kishetani.
Wengine wamefeli katika kutafuta pesa, ukifuatilia ni miguso ya kishetani. Kuna wengine wamefilisika katika biashara zao, ukifuatilia ni miguso ya kishetani. Na kuna wengine ndoa zao zimevunjika, ukifuatilia ni miguso ya kishetani. Madhila mengi tunayoyapata sisi binadamu ni hawa mashetani wa kijini. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika shetani ni adui yenu, basi na nyinyi mfanyeni kuwa adui. Kwa hiyo tunapokuja katika visomo kama hivi, dua kama hizi, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunadhoofisha nguvu ya adui yetu shetani wa kijini, tunaidhoofisha. Na ndiyo maana jana nilisema kwa dua iliyosomwa jana, ingelikuwa ni huko mwanzo, basi huu uwanja ungechafuka, lakini kwa sababu watu wanahudhuria katika dua, wanawaadhibu maadui zao mashetani wa kijini, imefikia hadi hawa mashetani wa kijini wamekimbia wao wenyewe na kuiacha miili ikiwa salama. Tulisema kwamba shetani ana uwezo wa kujigeuza akawa nyoka au akawa nge. Hili liliwahi kutokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni hadithi tena, hadithi yenyewe inatokana na Abi Sa'ib Maula Hishami ibn Zuhra. Anasema sahaba huyu wa Mtume anahadithia, anasema dakhaltu ala Abi Sa'id al-Khudri, siku moja mimi niliingia kwenye nyumba ya sahaba mwenzangu anayeitwa Abi Sa'id al-Khudri. Fawajatuhu yusalli, nikamkuta huyu bwana anaswali. Fajalastu antadhiruhu, mimi nikakaa na mngojea amalize kuswali. Alipomaliza kuswali, fasami'tu tahriqan tahta sariri, nikasikia mtikisiko chini ya kitanda chake, kama vile kuna kiumbe aliye hai ananyanyua nyanyua lile godoro. Fa idha hayatun, tahamaki ghafla, kukatokea joka kubwa. Na hapa nataka nikuthibitisheni kwamba sio kila nyoka ni nyoka wa kawaida, wakati mwingine ni majini hao. Sasa huyu bwana anasema tahamaki ghafla, naona joka kubwa linatoka kwenye godoro la Abi Sa'id al-Khudri. Faqumtu liaktulaha. Huyu bwana anahadithia, sahaba Mtume anasema nikasimama mimi nataka kuliua lile joka. Fa ashara Abu Sa'id an ajlisa, Abu Sa'id akanikataza, akaniambia usifanye hivyo, hebu kaa, tulia. Nikakaa. Ulipopita muda kidogo, lile joka likaondoka. Kisha Abu Saidi akanihadithia kisa, akaniambia unaiona hiyo nyumba jirani hiyo? Akasema ndiyo, nimeiona. Qad kana fihi fata hadithu ahdin bi'ursin, kuna kijana mmoja alikuwa ameoa hivi karibuni. Kipindi anaoa na Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatangazia watu watoke waende vitani, na vita hivi vilikuwa ni vita vya Khandaki, vita vya Ahzabi. Fabainama huwa bihi, katika kile kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika maandalizi ya vita, idha atahu alfata yastaadhinhu, huyu kijana aliyeoa hivi karibuni akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba ruhusa, anamwambia ya Rasulullah, idhan li uhadithu bi ahli ahla, na kuomba ruhusa nirejee nyumbani nikamuage mke wangu kwa sababu mimi nimeoa hivi karibuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu yule kijana, lakini akamwambia khudha alaika silahaka, usiende hivi hivi, chukua silaha yako, fa inni akhsha alaika bani Quraidha, mimi ninakuogopea wewe huko njiani unaweza ukakutana na hawa Bani Quraidha, hawa Mayahudi wakakufanyia uadui, lakini kama utakuwa na silaha itakuwa ni rahisi kupambana nao. Yule kijana akarejea nyumbani, ile anakaribia tu nyumbani kwake anamuona mkewe yuko nje. Fa akhadhathu alghira, huyu kijana akaingiwa na wivu kuona kwa nini mke wangu muda huu yuko nje. Akaandaa ule mkuki wake kutaka kumchoma yule mkewe. Waarabu wana wivu bana, sio kama mimi na wewe. Ile kitendo cha kumkuta mkewe yuko nje tu, huyu tayari imemkamata wivu, ataka kumuua. Lakini leo wake zetu anaweza akaamua kutoka kaenda sokoni, katoka sokoni kaenda kwa mama Mwajuma, katoka kwa mama Mwajuma kaenda kwa mama cha usiku, katoka wapi, bila hata kumwaga mume.
Sasa wewe tazama, huyu anamkuta mkewe yuko nje ya nyumba tu, tayari wivu umemkamata, anataka kumlenga kwa mkuki. Yule mwanamke akamwambia mumewe, la ta'jal hatta tadkhula wa tandhura ma fi baitika, usifanye haraka mume wangu, ingia kwanza ndani ya nyumba uangalie ndani ya nyumba kuna nini. Fadakhala, yule kijana akaingia ndani ya nyumba. Fa idha huwa bihayatin muntawiyatin ala firashihi, tahamaki ghafla anakuta joka kubwa liko kitandani pale. Yule kijana baada ya kushuhudia lile joka, alikuwa na silaha za vita, akaulenga vizuri ule mkuki wake kulilenga lile joka, akauachilia. Kile kitendo, ule mkuki unalipata lile joka, lile joka linakufa na yule kijana naye anaanguka anakufa. Tena hadithi inasema haikujulikana kati ya lile joka na yule kijana nani aliyeanza kukata roho, haikujulikana, kwa sababu kile kitendo tu cha kulenga ule mkuki unalifikia lile joka na huyu kijana naye anaanguka chini anakata roho. Alipokwenda kuhadithiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unajua Mtume alisema nini? Alisema inna bil madinati jinnan, hakika katika mji huu wa Madina kuna majini, qad aslamu, ambao wamesilimu, wameingia kwenye Uislamu. Fa idha raaitum minhum shay'an, mutakapoona kutokana na wao kitu chochote, faadhinuhu. Kuna baadhi ya mufasirini wakasema toeni adhana kwanza, tena mfanye hivyo kwa muda wa siku ngapi? Siku tatu. Fa in bada lakum ba'da dhalika, ikiwa yale majoka, ile joka litaendelea kuwepo baada ya hizo siku tatu, faktuluhu, basi liueni, huyo ni nyoka wa kawaida. Lakini kama ni jini, kwa ile adhana atafanya nini? Ataondoka. Sasa kuna mtu mwingine hajui hata kuadhini hapa. Sasa kaishamuona nyoka ndani ya nyumba kwake, nyumba yake, sijui atafanya nini. Hujui kuadhini wewe. Toa adhana siku ya kwanza, toa adhana siku ya pili, toa adhana siku ya tatu. Ukiona bado yupo, yule ni nyoka wa kawaida. Sasa anza kuchoma mipira humo, sio unakurupuka tu kuanza kuchoma mpira atoke umuue, mtaua majini nyinyi. Sasa Mtume akasema yule hakuwa nyoka, alikuwa ni jini. Kwa hiyo mlipomuua yule bwana, alipomuua wakaja majini wenzie wakamuua, wakalipa kisasi. Kwa hiyo wakati mwingine haya majoka haya ni majini, na mara nyingi sana huwa wanapenda kujifananisha kwa sura hizo za majoka, na ndio maana wafasiri wa ndoto wakasema ukilala ukaota nyoka, basi jua kwamba ndoto hiyo inabashiri uadui. Ima unaweza ukawa ni uadui wa kijini au ukawa ni uadui wa kibinadamu. Na hata ukilala ukaota umemuua nyoka kwenye kitanda, inabashiri kwamba mke wako atakufa, kwa sababu kitanda katika tafsiri za ndoto ni mwanamke. Kitanda ni mwanamke. Umeua nyoka kitandani, basi mkeo anaweza akafa. Au umeota nyoka akakuviringa kwenye shingo, ukachukua kisu ukamkata vipande vitatu, kama unaye mke utampa talaka tatu. Hii ndio tafsiri ya nyoka hii. Au wewe mwanamume umeota nyoka akakugonga sehemu zako za siri, basi jua mkeo amechepuka, umegongwa katika sehemu za siri. Hii ndio tafsiri ya ndoto ya nyoka hii. Kwa hiyo sisi tunaishi na maadui ambao hatuwaoni wakati mwingine, isipokuwa wao wanafanyaje? Wanatuona sisi. Kinachotusaidia sisi ni kuja kwenye dua kama hizi, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na maadui hao ambao wao wanatuona lakini sisi hatuwaoni. Lakini uadui namba mbili ni miguso ya kichawi hii, ambapo wengi wamerogwa. Zaidi ya 75% matatizo yanayowakuta binadamu yanasababishwa na uchawi. Lakini adui namba tatu ni husda au vijicho. Mara nyingi husda huwa inaambatana na nini? Na kijicho. Mtu akishatazama anaingiwa na husda, inakuwa ni sababu ya wewe kupata madhara. Na ndio maana hii leo tumeamua kuleta zinguo hili, tuwazingue watu katika nyota zao, tuwazingue watu kwenye mali zao, tuwazingue katika biashara zao, tuwazingue katika ndoa zao, kazi na mambo mengine yanayofungamana na nini. Maanake hii ndio Jumapili ya mwisho hii.
Kila nyota ya mmoja wenu, rangi yake ya bahati, anatakiwa aje na nini, ajiandae vipi ili aweze kushiriki vizuri katika zinguo hili. Lakini kwa yule anayehitaji kutengeneza mahusiano, tutamruhusu achomee hapa hapa, jiko litakuwa limeandaliwa la mkaa. Kwa yule ambaye anakwenda kuchomea kwenye biashara yake, pia atapewa ruhusa akachomee katika biashara yake. Lakini kwa wale ambao watachomea hapa, tutawapa maelekezo, ikifika dua sehemu fulani utakwenda kuchoma. Kwa hiyo tunamaliza. Lakini pia siku ya Jumamosi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, tutatoa dawa mbili. Dawa moja ni ile ambayo imezoeleka kila siku ya Jumamosi, kila mmoja anakuja na chupa yake. Lakini na kuna dawa nyingine ambayo ni mpya tutakayoitoa bure hapa, tusemeni inshallah. Kwa hiyo tujitahidi siku ya Ijumaa tuwahi mapema. Mimi nitakuwepo hapa baada ya dhuhuri kwa ajili ya kuyawekea mchoro hayo mayai. Sasa msije mkazoea kama Ijumaa iliyopita mkachelewa. Kwa hiyo baada ya dhuhuri mimi nitakuwepo hapa nikiweka mchoro kwenye hayo mayai. Tutakwenda mpaka saa 11 na dakika, saa 11 na robo ndio dua yetu itaanza. Kwa sababu ni dua ambayo inaendana na kuchoma yai. Kwa hiyo tunataka tuanze mapema. Kwa hiyo mtu usije ukazoea Ijumaa iliyopita ulichelewa ukaandikiwa, na Ijumaa hii utaandikiwa. Na yai iliyo ni yai la kuku wa kienyeji na ni yai zima, usilete yai visa. Kwa sababu lengo letu sisi ni kutengeneza mambo na sio kuyaviza mambo. Kwa hiyo liwe ni yai zima, usije na yai ambalo ni visa. Kwa hiyo tufanye hivyo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.